Usipigane vita yoyote. Naomba nirudie tena, usipigane vita yoyote bila kuwa na neno linalohusu vita hiyo. Naomba nirudie, usipigane vita yoyote unayokutana nayo bila kuwa na neno ambalo linahusu hiyo vita, kwa sababu kinachoshinda hiyo vita ni lile neno ambalo utapewa ambalo linahusu hiyo vita. Ninajua kuna mambo naongea na kuna watu yanaweza kawa ni magumu sana, lakini naomba niyaongee tu hivyo hivyo. Haushindi wewe vita, ni ufunuo wa neno ambao Mungu ameweka ndani yako ndio unaoshinda vita. Kwa hiyo usipigane vita yoyote bila kuwa na neno ambalo linahusu hiyo vita, kwa sababu hautashinda. Usipigane. Na kwa lugha rahisi, maana yangu ni hii: ukiingia kwenye vita yoyote, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe kwenye familia, iwe inahusu watoto, iwe inahusu ukoo, iwe inahusu madhabahu zilizoko kwenye familia yenu, maana yake ni kwamba ukiingia kupigana hiyo vita na wewe hauna neno linalohusu hiyo vita, kwa lugha rahisi maana yake ni nini? Kwanza unatakiwa ujue Biblia iko wazi, inasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Na ukumbuke imani huja kwa kusikia neno. Kama hauna neno kuhusu hiyo vita ambayo imekuja mbele yako, usiingie kichwa kichwa kwenye hiyo vita, kwa sababu hautashinda. Kwa hiyo shida ya watu wengi ambao tumeokoka na unampenda Yesu, tunaingia vitani bila neno linalohusu hiyo vita, kwa sababu neno ambalo Mungu atasema na wewe kuhusiana na hiyo vita litakuwa tayari lina kipimo cha vita hiyo. Lile neno litakuwa limepimwa, lina kipimo cha hiyo vita iliyo mbele yako na uzito wa hiyo vita iliyo mbele yako, lina kipimo. Lakini huyu Mungu unatakiwa ujue ndiye anayejua kila kitu, na kwa sababu Mungu anajua kila kitu, asiposema na wewe ni vigumu wewe kushinda hiyo vita, kwa sababu kwa taarifa yako usijukadhani unajua kila kitu. Mfano, nikutolee mfano mmoja wapo. Wana wa Israeli wanapigana na taifa fulani. Jambo lililotokea, hawakushinda ile vita mpaka Elisha anapewa ufunuo kuhusiana na mikakati ya wale maadui. Kwa hiyo ushindi wa wana wa Israeli ulikuwa kwenye ule ufunuo ambao Mungu alikuwa anamuonyesha ama anasema na Elisha kuhusiana na wale maadui. Mungu ndiye ambaye alikuwa anamuonyesha Elisha juu ya vile vita, na Elisha anamwambia mfalme. Kwa lugha rahisi, uwezo wa kushinda vita wa yule mfalme haukuwa mikononi mwake, ulikuwa kwenye mikono ya lile neno na ufunuo ambao Mungu aliutoa kwa Elisha. Haikuwa kwa namna hii ya kawaida. Tena Agano Jipya ndio usiseme. Agano Jipya tunaambiwa vita vyetu si juu ya nyama na damu, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa falme, mamlaka hawa sio viumbe vya miili hii. Hawa wakuu wa giza sio viumbe vya miili hii. Hawa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho sio viumbe wenye miili hii. Maana yake hizi ni roho. Kama Mungu ambaye ni roho hatasema na wewe akakufunulia akakupa Neno juu ya vita ambayo wewe unapitia, hauwezi kushinda.